Acha wivu, wanasema hivi wangapi wanamfahamu?
Mang'et konda.
Kama yeye ametendewa na wewe zamu yako inakuja.
Ngotko kokeyaun keyaun akinye, ngotko kokeyachigei yaun.
Piga makofi mengi na vigelegele. Sema amina kubwa.
Amen.
Acha wivu, piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana.
Bakach ng'et konda pirchi.
Kama yeye ametendewa na wewe leo zamu yako unaenda kutendewa.
Ngotko kokeyachigei keyaun rauni.
Ninaomba tarumbeta, simamisha kwanza. Simamisha kwanza, ukipiga baadaye. Sema amina.
Amen.
Haleluya, mziki funga kabisa huo mziki. Funga kabisa isisikike kabisa. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka niliomba na watu waliokuwa na vidonda vya tumbo. Inaitwa nini?
Ulcers.
Niliomba na watu, si ndio?
Amen.
Na nikaomba na watu wako na pressure na uvimbe, si ndio?
Akosachi biik chetindo pressure. Amen.
Nilitamka hapa.
Ak ing'alal.
Nikaomba na magonjwa sugu na matatizo sugu. Lakini walijitokeza watu kama wanne, watatu. Amina.
Amen.
Wakatamka kwamba sisi tunaumwa ugonjwa fulani. Hawakuogopa kusema ule ugonjwa.
Maiwei komwa mionoto.
Lakini mimi niliwaambia kutokana na utakavyosema, mimi nitakupa siku za vitendo.
Alenchi chamwa. Akonin betusiek chebo
Na nilimpatia siku za vitendo.
akonin boisiet.
Kuna mwingine, sijui ni nani, amenitumia message kwenye simu yangu, upo hapa. Amina.
Amen.
Amesema naye ameenda kula ile mboga, amekuwa na vidonda vya tumbo, ameenda kula ile nini sukuma.
Kotindo ulcers. Akokwo
Sijakujua, sijakupata vizuri. Hivi ni nani ambaye ulinitumia message kwa simu?
ameenda kula sukuma wiki. Ng'o nekoyok messages?
Nani ambaye ulinitumia message kwenye simu?
Ndio yule
Yuko wapi?
ako pale tona
Simama, simama. Simama. Yule pale, njoo, piga makofi mengi na vigelegele Bwana. Njoo mwanangu. Weka makofi mengi na vigelegele. Piga kelele. Piga kelele. Sema imeisha hiyo.
imeisha.
2023 ni mwaka wa viwango vingine. Sema amen.
Amen.
Wakati hao wanatoa ushuhuda jinsi walivyopona, na wewe pokea uponyaji mahali ulipo. Na wewe pokea kufunguliwa mahali ulipo. Na wewe pokea kuinuliwa mahali ulipo.
Taye kanaptanen olemi.
Sema amina.
Amen.
Yeye alinitumia message, akanitumia message. Sasa sijampata vizuri.
Kikoyokyi message.
Nikasema nitatangaza.
Ako tomo ale abarasta.
Hata huyu nilipoonana naye leo nikasema kuna mwenzio leo ameniambia ameenda kula ile mboga, alafu tumbo halijamuuma. Sijui ni nani. Lakini nashukuru Mungu akubariki mwanangu. Barikiwa sana. Sema amina.
Amen.
Acha aanze huyu ashuhudie alikuja hapa alikuwa na shida gani? Anaitwa nani? Na jina lake ni nani? Na alileta shida gani mahali hapa? Na Mungu ameweza kumtendea. Karibu mwanangu uweze kumshuhudia Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena kanisa.
Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Dorcas Chepkemoi.
Ongeza sauti yako.
Kwa majina naitwa Dorcas Chepkemoi.
Naomba mfichie hiyo mic. Ataongea Kiswahili kizuri tu atamuelewa. Sema amina. Alafu utatafsiria hiyo hapo. Twende. Kwa jina anaitwa
Kwa majina naitwa Dorcas Chepkemoi.
Dorcas, Nini Mungu amekutendea Dorcas? Wewe tulia huko, acha kuongea. Amekutendea nini Mungu?
Mungu ameniponya.
Amekuponya nini?
Nilikuwa na ulcers. Siku ingine pastor akisema kama uko na ulcers kuja mbele.
Ndio.
So nikakuja mbele.
Baada ya kuja mbele?
Nilipokuja mbele, pastor akatuombea, akasema chakula kenye hukuli nenda kujaribu.
Ukakule.
Nikakula.
Ukakula. Ukaenda nyumbani ukaenda ukakula.
Nikakula.
Ulipokula tumbo lilifanyaje?
Nikangoja tumbo, lakini sisikii.
Liume. Alikusikia, weka makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo ukakula ukangoja tumbo liume, ukaona alikuuma, si ndio? Kwa hiyo ukasema umepona. Na
Leo tena nikala.
leo tena ukala, alafu ukangoja tena.
Ndio. Nikangoja tena. Nikaona tumbo hainiumi tena, nikasema acha niende nimwambie mtumishi. Kaniuliza, nikamwambia anaweza kuja kusema mbele.
Weka makofi mengi na vigelegele. Weka makofi mengi na vigelegele. Akasema, unajua alipoona amekula, akasema ngoja nisikilizie, inawezekana ni uongo huu, litauma baada ya dakika chache. Anangojea, akangojea, akakuta tumbo na yenyewe limegoma kukuja, kuuma. Sema amina.
Amen.
Akawa Pokea uponyaji. Leo tena akakula. Akaona jana ulikuja mkutano. Hakuja, akanyamaza kwamba ngojea angalie. Lakini leo amekuja. Alipofika leo, alipokula akaona hajaumwa, akaja hapo. Sema amina.
Amen.
Nikamwambia kama Mungu amekuponya, je, unaweza kusema mbele za watu? Akasema ninaweza kusema. Uponyaji aliyopata huyo na wewe pokea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Uponyaji aliyopata yeye na wewe pokea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tumebakiza dakika 10. Ulikuja na shida nyingine tena ya baba yako. Baba alikuwa na shida gani?
Baba hakuwa na kazi.
Hakuwa na kazi.
Hiyo siku nikakuja nikamweleza mtumishi.
Ndio.
Kashika imani ilikuwa babangu atapata kazi. Kusema kweli sasa hivi babangu ako kazi.
Yuko na kazi. Piga kelele wewe. Acha wivu, piga kelele wewe. Piga kelele. Alikuja hapa akaniambia, mtumishi, baba nalia. Baba hana kazi. Wangapi wanakumbuka alianguka hapa chini? Amen. Akasema baba yangu hana kazi. Ikifika mwezi wa ngapi? Wa 12. Ikifika mwezi wa 12 mambo yanakuwa ni magumu. Alafu kumbuka ndio anatakiwa mwaka wa kuwapeleka watoto shuleni. Baba yake sasa hivi yuko na kazi. Si ndio?
Amen.
Ulimwambia mama akasemaje?
Alifurahi.
Alifurahi. Baada ya kumwambia nakula sasa hivi sukuma. Na wewe pokea kwa jina la Yesu. Na wewe pokea kwa jina la Yesu. Unamwambia nini Mungu? Unamwambia nini Mungu?
Namshukuru Mungu kwa yale amenitendea.
Amekutendea.
Ndio maana hata nasimama hapa kwa jasiri, yani siogopi.
Haogopi chochote. Weka kelele.